Je, umewahi kupata UTI inayojirudia mara kwa mara? Leo nitakupa mbinu 7 ambazo zimethibitishwa na tafiti za Chuo Kikuu cha Harvard Marekani kuweza kujiepusha na UTI inayojirudia mara kwa mara. Asilimia 60 ya wanawake wanaotibiwa kwa UTI huwa mara nyingi inajirudia tena. Ukitumia mbinu hizi 7 na mbinu ya 5, hakika itakushangaza. Jina langu ni Dr. Daniel, karibu tena kwenye channel yetu ya Medikea. Usisahau kulike na kusubscribe na kuwasha kengele yako ili usikose matoleo yetu mazuri ya elimu ya afya. Mbinu ya kwanza, jitahidi kunywa maji angalau lita 2 mpaka lita 3 kwa siku. Hii ni sawasawa na glasi moja kila lisaa, kianza saa 12 mpaka saa 2 usiku. Jitahidi na maji, mwisho wa kunywa maji iwe ni masaa 2 kabla ya kwenda kulala. Jitahidi pia kutumia vyakula au matunda yenye vitamin C, mboga za majani au mboga za kijani. Epuka vinywaji kahawa sana sana usiku. Lakini pia epuka vinywaji vikali, ikimaanisha vinywaji kama pombe sana sana, hususan siku hii inaweza ikakupelekea ukawa na UTI mara kwa mara au ukajikuta hata tabia yako kwenda kwa haja ndogo kuongezeka. Mbinu ya pili. Mbinu ya pili ni usafi wa hali ya juu. Tunashauri ni vema ukiwa unataka kujikinga na maambukizi ya UTI, yani maambukizi ya mfumo wa mkojo, ukajikinga kwa kujisafisha kutokea mbele kwenda nyuma. Lakini pia hakikisha nguo za ndani unazibadilisha mara kwa mara, na nikibadilisha mara kwa mara namaanisha kila siku au mara tu unapoona kwamba hii sio safi, basi unajipuka kuivaa nguo ya namna hiyo. Pia usisahau kutumia maji tu na sabuni laini. Usitumie sabuni zenye manukato au sabuni yoyote kali, kwa sababu hizo huwa zinaenda kuharibu ule ute wa kawaida wa ukeni na kusababisha maambukizi ya UTI au uwezekano huo kutokea. Jitahidi kuepuka nguo za synthetic. Nitakushauri nguo gani za kuvaa hapo mbele kwenye mbinu zifuatazo. Mbinu ya tatu, mavazi sahihi. Jitahidi kuvaa mavazi kwa mfano ya pamba na ujiepushe kuvaa mavazi yanayobana sana. Na kama wewe ni mtu ambaye unapenda kuogelea, jiepushe kuvaa nguo za kuogelea ambazo zinapokuwa zimeloa unaendelea kuzivaa kwa muda mrefu, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, unyevunyevu kwenye maeneo hayo yanaweza kusababisha maambukizi ya UTI au kusababisha UTI inayojirudia mara kwa mara. Pia jitahidi kuvaa nguo za ndani zinazopitisha hewa, kwa sababu unapokuwa umevaa nguo za ndani zinazobana au hata nguo za nje zinazobana sana, na hususan unapokuwa umevaa nguo za ndani ambazo zinapitisha hewa, hazipitishi hewa, basi unakuwa unatengeneza mazingira ambayo yanakuwa na joto sana na hata unyevunyevu kuweza kukaa na kusababisha UTI. Mbinu ya nne. Mbinu ya nne ni tabia za kila siku. Kuna hizi tabia ambazo unaweza ukajikuta unazo, ukizibadilisha utaweza kujiepusha na maambukizi ya UTI yanayojirudia mara kwa mara. Tabia ya kwanza ni tabia ya kushikilia mkojo. Ukiwa ni mtu ambaye unashikilia mkojo kwa muda mrefu, unajiongezea uwezekano wa kupata UTI mara kwa mara. Kujitahidi unaenda msalani mara kwa mara, mara tu unapojisikia haja ndogo na usiushikilie mkojo kwa muda mrefu. Lakini pia mara tu unapokuwa umetoka kujamiana, hakikisha basi unaenda kwa ajili ya haja ndogo kujiepusha au kujikinga maambukizi haya ya UTI. Mbinu ya tano. Mbinu ya tano ni matumizi ya dawa. Inawezekana ukawa una matumizi ya dawa ambayo umekuwa unatumia dawa za antibiotic, lakini hauoni matokeo chanya. Ni kwa sababu haujafuata ushauri wa daktari. Tumia dawa kwa kufuata ushauri wa daktari, lakini pale unapofuata ushauri wa daktari, hakikisha dozi unayopewa ya antibiotic unakunywa mpaka kumaliza siku husika ulizopewa. Unapokatisha dozi, unasababisha wale wadudu wanashindwa kuitikia dawa hiyo mara tu utakapopewa baadaye au utakapoendeleza baada ya kuwa na siku kadhaa ambazo umeziruka. Fuata ushauri wa daktari, na pale tu unapokuwa umetumia dawa na unaona madhara, basi hakikisha unaonana na daktari kuweza kupata matibabu stahiki au kubadilishiwa dawa stahiki. Pia unapoweza kuna baadhi ya dawa zinahitaji vipimo kadhaa vifanyike ili kuweza kubaini kwamba ni dawa gani itakuwa inafaa kwa ajili ya matibabu hayo ya UTI. Mbinu ya sita. Mbinu ya sita ni pamoja na mazoezi. Fanya mazoezi kwa wastani na hakikisha unapokuwa unafanya mazoezi, huu ndio muda mzuri wa kuwa unakunywa maji mengi, lakini pia Hakikisha kwamba unapunguza msongo wa mawazo, unapata muda wa kutosha wa kulala, kwa sababu vitu vya namna hivyo pia vinaweza vikakuletea hatari ya kuweza kupata UTI kwa namna moja au nyingine. Na mbinu ya saba ni mbinu ya ufuatiliaji. Jitahidi sana kutokupuuzia dalili yoyote inayojionyesha mapema, dalili yoyote awali. Pia ni vyema ukazitambua dalili hizi, ukazifahamu dalili zinazoashiria kwamba huenda kukawa kuna UTI au UTI inataka kuanza. Hakikisha unafanya vipimo vya mara kwa mara au unaandaa kuonana na daktari mara kwa mara. Ukifuata hizi mbinu saba ambazo nimekutajia hapa leo, utaweza kujiepusha na maambukizi ya UTI au mfumo wa mkojo yanayojirudia mara kwa mara. Ila unapojiona unakuwa na maambukizi ya UTI zaidi ya mara mbili ndani ya miezi 6, jitahidi ukaonane na daktari mara papo. Kumbuka, kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo unapojiepusha na maambukizi haya ya mara kwa mara, unapozitambua dalili mapema, unajiepusha na hatari ya maambukizi yanayojirudia mara kwa mara. Ikiwa na dalili hizi zinazojirudia mara kwa mara, una UTI ambayo inajirudia mara kwa mara, unaweza kuwasiliana nasi kutumia namba inayoonekana hapo au ukapakua application yetu Medikea app kwenye Google Play Store, App Store, au ukatufuata kwenye kliniki yetu hapa Makumbusho, stendi ya mabasi nyuma ya Misuma Hotel kwa ajili ya matibabu stahiki. Karibu sana.